Zoezi la uchangiaji damu salama lafanyika Chuo Kikuu cha Iringa. Netumbo Nandi-Ndaitwah abadili historia ya Namibia. Habari mtazamaji wa Digital, karibu katika taarifa habari. Jina langu ni Michael Stefano. Zoezi la uchangiaji damu salama limefanyika mapema leo ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa ambao limeratibiwa na serikali ya wanafunzi kupitia Wizara ya Afya, Chakula na Mazingira ili kusaidia watu wenye uhitaji. Elibariki Marando na undani wa taarifa hii.
Akizungumza na UoI Digital, mratibu wa mpango wa taifa wa damu salama mkoa wa Iringa Herbert Swalo ameeleza sifa za mtu anayetakiwa kuchangia damu, huku akieleza kuwa uongozi wa chuo ni uongozi sikivu kwa sababu wamekuwa tayari kupokea zoezi hilo kufanyika chuoni hapo.
Sifa ya kwanza, mchangiaji damu awe binadamu, lakini awe na akili timamu. Kingine awe na uzito wa kilogramu 50 na kuendelea, na wingi wa damu kuanzia 12.5 gram per deciliter. Huyu anaweza akawa na vigezo vya kuchangia damu. Lakini awe na afya njema kwa siku ya uchangiaji wa damu, yani asiwe katika kunywa dawa au anaumwa. Akiqualify vitu hivyo anaweza akaingia kwenye zoezi la uchangiaji damu. Zoezi hili huwa linafanyika chuoni hapa mara kwa mara, huwa tunakuja tunaomba uongozi wa chuo, na uongozi ni sikivu, unatupa siku ambao watakuwa na nafasi na kuja kuchangia damu.
Aidha, Waziri wa Afya, Chakula na Mazingira Chuo Kikuu cha Iringa, Chacha Wangong'e, ameeleza kuwa ikiwa ni mara ya pili zoezi hilo kufanyika ndani ya wizara yake, mwamko wa wanafunzi ni mkubwa tofauti na kipindi kilichopita. Pia amesema changamoto inayojitokeza ni watu kutokubali kuchangia damu.
Letu la pili, mimi nikiwa nashiriki, mwamko umekuwa ni mkubwa, kwa maana takwimu pia ya mwaka jana watu wa damu salama walipokuja tulifanya nao kazi, lakini pia walitupa takwimu kwamba hawajawahi kushuhudia wanafunzi kujitokeza kwa wingi kuja kuchangia damu kama kipindi kile. Kwa hiyo tumejitahidi pia kwa hii mara ya pili katika kushiriki kwangu mimi, tumejitahidi pia mwamko umezidi kuonekana kuwa ni mkubwa zaidi ya ule wa awali, lakini kwa kipindi cha miaka miwili hii mwamko wa wanafunzi kuendelea kuchangia damu umekuwa ni mkubwa.
Nao wanafunzi waliojitokeza katika zoezi la uchangiaji damu wameeleza faida watakazopata katika zoezi la kuchangia damu, lakini pia wametoa wito kwa wanafunzi wenzao kujitokeza, maana uhitaji wa damu ni mkubwa nchini kote.
Damu ni scarcity, na tunajua damu ni sadaka, pia ni uhai kwa mwanadamu. Kwa hiyo ningependa kuwasihi kwamba tusiogope. Kama unaona una uwezo wa kuchangia damu, tembelea kituo cha afya chochote ambacho kilichopo karibu na wewe ili uweze kuchangia damu kwa lengo la kusaidia wenzetu.
Akamsaidia mtu ambaye hamjui, lakini na yeye siku atakuja kusaidiwa na mtu ambaye hamjui. Maana na vifo vya mama na watoto hospitalini ni vingi sana kwa sababu ya kukosa damu. Kwa mtu kama kwa mfano mtu akiwa anajifungua kwa operation anahitaji kuongezewa damu. Sasa hawezi akajua atakwama wapi.
Ni tukio la uchangiaji damu lililoandaliwa na serikali ya wanafunzi na Wizara ya Afya ya Chuo Kikuu cha Iringa, na wanafunzi mbalimbali kutoka vituo mbalimbali wakiwa wamechangia damu na sasa hivi likifikia tamati. Nikiripoti kutoka hapa Blomquist, mimi naitwa Elibariki Marando wa UoI Digital.
Kwa mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazotoka kwako na Rahima Suleiman.
Wakulima na wauzaji wa pembejeo za kilimo Manispaa ya Iringa mjini imewashukuru serikali kwa kuweka ruzuku katika pembejeo za kilimo ambazo zimewasaidia kupata nafuu ya kutokupanda na kushuka kwa bei ya pembejeo kwa kuweka bei elekezi ya pembejeo ambazo ni mbolea na mbegu. UoI Digital imezungumza na mfanyabiashara wa pembejeo za kilimo Maria Mdatili ambaye ameainisha faida ya ruzuku kwa wakulima wa mkoa wa Iringa.
Mfano miaka ya nyuma kulikuwa hamna ruzuku kwenye mbegu, unakuta mbegu ilikuwa inauzwa shilingi 14,000 inapanda mpaka 20 kwa sababu ruzuku ilikuwa hamna. Lakini kwa sasa kwa sababu kuna ruzuku, kwa hiyo mbegu zote, hakuna mbegu inapanda kwa sababu mbegu zote zipo katika bei elekezi. Sasa mtu unakuta mbegu alikuwa ananunua 20,000, 18,000, lakini sasa hivi kwa 14,500, 14,000 mtu anapata mbegu.
Sanjari na hayo, wanunuzi wa pembejeo nao wameainisha faida wanazozipata kutokana na ruzuku hizo wanazozipata kwa serikali.
Lakini kwa mwaka huu tunaweza kusema tunaishukuru serikali kwa sababu bei kwenye mbolea za ruzuku pamoja na mbegu zile za ruzuku bei imebaki ni ile ile kama ambavyo imekuwepo nyakati nyingine. Kwa hiyo imetupatia ahueni kwa sababu unaweza kulima kwa eneo kubwa lakini ukapata pembejeo kwa bei ile ile rafiki, kiasi kwamba ikakuwezesha wewe kuzimudu gharama za kuendesha kilimo na hatimaye ukapata mavuno yale ambayo hayana makali sana kwenye gharama za uzalishaji.
Hata hivyo, kuwepo kwa ruzuku kumewafanya wakulima kupata nafuu katika sekta ya kilimo.
Kabla ruzuku kutokuwepo, maanake bei ilikuwa elekezi, ilikuwa hamna bei elekezi. Yaani mfanyabiashara yote alikuwa anajitajia bei anayotaka yeye. Kwa hiyo kutokana na jinsi alivyochukua yeye mzigo wake, kwa hiyo serikali ikaamua kuingilia kati kwamba ilainishe mwananchi apate mbegu, apate mbolea kwa bei ya chini ili wote tufaidike kwa ajili ya kilimo.
Hii ndio faida ya wakulima kuwepo kwa ruzuku ambapo huwasaidia wakulima kupanda kwa bei ya mazao. Nikiripoti kutoka katika stendi kuu ya Iringa, ni mimi Rahma Suleiman.
Shukrani sana Rahma Suleimani kwa habari za biashara na uchumi. Na sasa tuungane naye Pierre Hakizimana kwa habari za kimataifa.
Kwa mara ya kwanza nchini Namibia, Netumbo Nandi-Ndaitwah amekuwa mwanamke wa kwanza kuchaguliwa kuwa rais nchini humo. Nandi-Ndaitwah mwenye umri wa miaka 72 amegombea urais kwa chama kinachotawala cha SWAPO na kupata asilimia 57 ya kura, akiendeleza utawala wa miaka 34 ya SWAPO tangu Namibia ilipopata uhuru mwaka 1990. Aidha, tume ya uchaguzi ya Namibia imetangaza matokeo rasmi yanayoonyesha kwamba amepata asilimia 57 ya kura. Kulingana na katiba ya Namibia, mshindi wa kura za urais anahitajika kupata asilimia 50 ya kura. Baada ya kutangazwa mshindi, Nandi-Ndaitwah amesema kwamba wapiga kura wa Namibia wamechagua amani na utulivu. Amekuwa mwanachama wa SWAPO tangu miaka ya 1960 wakati chama hicho kilikuwa kinapigania uhuru, na amehudumu katika nafasi mbalimbali za ngazi ya juu serikalini ikiwemo waziri wa mambo ya nje. Hata hivyo, mshindani wake mkuu Panduleni Itula wa chama cha Independent Patriot for Change IPC amemaliza katika nafasi ya pili kwa asilimia 29 ya kura. Chama cha IPC kimedai udanganyifu katika uchaguzi huo na kimesema kitapinga matokeo mahakamani. Na kwa upande wa nchi za Ulaya, takwimu za serikali ya Uhispania zinaonyesha kuwa idadi kubwa ya wahamiaji wamewasili kwenye visiwa vya Kanari kutoka Afrika Magharibi mwaka huu. Uhispania inapanga kutoa visa kwa maelfu ya wahamiaji wasio na nyaraka halali ambao tayari wako nchini humo, ikilenga vijana wafanyakazi ili kuboresha uchumi wake. Kuanzia Januari hadi Novemba 30, wahamiaji 41,425 walifika kwa boti kwenye visiwa vya Kanari kutoka Afrika Magharibi, wengi wao wakitoka Mali, Senegal na Morocco. Wahamiaji watu wazima wanashikiliwa kwenye kambi za kijeshi wakisubiri kuhamishwa kwenda bara. Miongoni mwao ni Bokar Gue mwenye miaka 36 kutoka Mauritania. Uhispania inapinga mwelekeo wa kisiasa dhidi ya uhamiaji katika sehemu nyingi za Ulaya. Madrid imetangaza mipango ya kutoa visa 300,000 kwa wahamiaji wasio na nyaraka kila mwaka kwa miaka 3 ijayo ili kuwaruhusu na kufanya kazi. Hata hivyo, visa zitatolewa tu kwa wahamiaji ambao tayari wako Hispania. Serikali pia inapanga kushirikiana na mataifa ya Afrika ili kuzuia uhamiaji na kuongeza doria ya baharini.
Uhispania lazima ichague kati ya kuifungua na kuendeleza ustawi wa nchi au kuifunga na kuwa nchi maskini. Tumechagua la kwanza, ndio maana tayari kuna wageni milioni 2.9 ambao wanalipa kila mwezi michango ya ustawi wa jamii.
Shukran sana Pierre Hakizimana kwa habari za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa habari kutoka UoI Digital. Mtazamaji wa UoI Digital, kabla ya kuhitimisha taarifa habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Enita Kiusa.
Ikumbukwe kuwa leo ni siku ya kumbukizi aliyekuwa rais wa South Africa Nelson Mandela. Rais huyo ambaye alipatia uhuru nchi hiyo ya South Africa. Mtazamaji wa UoI Digital, karibu sana katika kipengele chetu cha msamiati wa leo, kipengele ambacho kimelenga zaidi katika kujifunza lugha ya Kiswahili na kuongeza maarifa. Na msamiati wetu ni kipwipwi. Twende tukaone baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakijaribu kutunga sentensi kwa kutumia msamiati kipwipwi.
Rafiki yangu ana kipwipwi katika kusoma.
Mdogo wangu ana kipwipwi sana.
Hao walikuwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakijaribu kutunga sentensi kwa kutumia msamiati kipwipwi wenye maana mtu anayeonywa mara kwa mara baada ya kukosa lakini hasikii wala habadiliki. Ningependa kuwaacha na sentensi isemayo mdogo wangu Janeti ana kipwipwi. UoI Digital, tuhabarike kidigitali.
Naam, na hii ndiyo maana halisi ya msamiati kipwipwi. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, ni kushukuru kwa kuandamana nasi. Mungu akipenda, tuonane kesho. Ulikuwa nami Michael Stefano, asante na kwaheri.